Yako njema sana na mastori pia yanakuwa yanaendelea, stori zina mambo yanakuwa yanafanana, mastori pia yanaendelea, mambo yanakuwa hapo burudani zaidi.
Wala zafanana.
Bwana, nimeona kama nadhani nilisikia taarifa, si nilisikia wapi ile bwana, kwamba kunaweza kukawa kuna kwanza mimi siwezi nikasikia story hiyo bwana, sidhani kama, lakini
Ni kweli mimi ni bilionea ndio. Taarifa unasikia. Ah. Ile ya mtaani kwako ile unaisikia.
yeah, ipo siku moja lakini nitakuja kumsoma ndugu yangu amekuwa bilionea. Ya Mungu mengi unajua. Unakumbuka nilikwambia kwamba kuna mchungaji mmoja alisema kwamba kuwe na muhula ni nini? Yani kuwe yani muhula wa urais waweze kuongezwa. Nilikujuzia hiyo na alisema kwamba rais aliyopo madarakani kwa sasa bado aendelee tena kuongoza kwa miaka kadhaa tena mbele, yaani ukiachana hii mitano iliyopo, baada ya hii kuisha, ehe, kwamba na yule mchungaji alisema kwamba ikiwezekana muhula ubadilishwe ili rais aliyopo madarakani aendelee kuongoza,
Mm. Mhm. Nataka mitano mingine. Tuongeze ni mitano itoshee. Okay?
aendelee kuongoza mbele zaidi.
Kuna watu wana minne ujue.
Wana minne wapi?
Temu ya urais miaka 4 sio mitano.
Yaani baadhi ya nchi wana nani kwa miaka 4.
Eh.
Ah.
Chapu.
Yaani ndani ya miaka 4 anapita na ukali.
Asalimie. Eh.
Kafanya nini hajafanya atajua mwenyewe.
Hujamaliza wewe. Twende mwingine minne.
Hajafanya. Sasa nimeona moja hapa pia taarifa leo kutoka Zimbabwe wenye sababu kama ni pendekezo rais achaguliwe bungeni.
Mhm. Yaani bunge ndo.
Limchague rais.
Eh, tuendelee. Tusikie logic yao.
Sijaelewa. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa anakabiliwa na pingamizi la kisheria kufuatia mpango wa serikali yake wa kufanya marekebisho ya kikatiba ili kuongeza muda wa mihula ya urais na ubunge kutoka miaka 5 hadi miaka 7.
Okay. Kwamba hii ndio inatosha sasa.
Yani kwamba tumetoka hapo kwenye mitano, tunaacha mitano, tunaenda saba.
Mhm. Tunaongeza miwili iwe saba sasa.
Sasa nimemkumbuka na yule mchungaji wa hapa Tanzania, yawezekana naye alitoa huku ama alijaipata huku ama kweli alioteshwa, sababu alisema kwamba ameoteshwa hivyo.
Hamna Google inakuwepo tu kuongeza muda.
Kundi la wanajeshi wa vita vya ukombozi wamefungua kesi mahakamani wakipinga mabadiliko hayo, wakisema yana lengo la ya kuahirisha uchaguzi, yana lengo la kuahirisha uchaguzi unatarajiwa kufanyika 2028.
Mhm. Mbona mapema sana mjomba du.
Yaani 2028 wanatakiwa wafanye uchaguzi.
Ya nataka
Kwa hiyo imepitishwa kwamba itoke kwenye miaka 5 ya sasa iwe saba.
ya sasa. Kwa maana yake Mnangagwa ataruhusiwa kugombea tena ili aanze ku experience sasa hiyo miaka 7.
Sasa kwa maana sasa maana yake sasa hapo 2028 hawatafanya uchaguzi kwa sababu atakuwa na miaka 7 yes.
Ataongeza maana. Uchaguzi hautafanyika kwa sababu ya marekebisho ya katiba.
Kwa maana hiyo 2030 sisi ndio tutakuja kukutana tena kwa ajili ya uchaguzi.
Baba inabidi wajipe muda wa kurekebisha katiba, kupitisha na nini.
Aha.
Tukija kufanya miaka 7 kashaka 20 sasa.
Mapendekezo hayo ambayo yaliwasilishwa na kuidhinishwa na bunge wiki iliyopita yanalenga kuongeza muda wa uongozi hadi mwaka 2030. Mnangagwa alishinda muhula wake wa pili na wa mwisho mwaka 2023. Ushaona hapo?
Bado rais mpaka leo. Okay.
2023 ndo alishinda. Kwa maana hiyo anatakiwa ang'oke.
Kwa 2028
Ila sasa ndo imeongezwa hiyo, inatakiwa ongezwe hiyo miwili hapo ili 2030.
ili 2030 sasa. Lakini unajua namba kama namba zinafuatana hivi. 30 umeshuka.
Katika uchaguzi uliokosolewa na waangalizi wa kimataifa kwa kuwa na mapungufu makubwa. Aidha, mabadiliko hayo yanapendekeza rais achaguliwe na wabunge badala ya kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi, hatua inayozua wasiwasi kuhusu mustakabali wa demokrasia nchini. Ingawa kisheria mabadiliko hayo yanapaswa kupigiwa kura ya maoni, serikali imesema umma watapewa siku 90 kutoa maoni yao.
Miezi mitatu kutoa maoni.
Miezi 3 kwanza
Unajua
wananchi waweze kutoa maoni kwanza, tupitie maoni ya wananchi na wasemaji. Yanachokitaka kura, yani rais asichaguliwe na wananchi, Yaani swala la rais bungeni. Kwa kama rais atakuwa na wabunge wake au kama ndio lile bunge la ndio mzee, basi rais moja kwa moja ni tiki.
Unajua Ushaona vitumbua?
Kama itakuwa ni bunge la sio mzee, basi hapo ndio itakuwa na mchakato kule bungeni.
Vitumbua si unavifahamu?
Kama vile vinavyochanganywa vitumbua na mchele na ubwabwa.
Sasa kuna baadhi ya maeneo ukiviangalia kwa mbali,
Mchuuzi wa vitumbua anakuwaje?
Mtu anayeuza vitumbua. Ukiviangalia kwa mbali vile vitumbua wanavyovichuuza kwa muda ule, vina rangi fulani vinavutia. Ukiona unasema yes, kitumbua kimepikwa. Lakini unapokwenda ukitafuna unakutana na Alo, rojo rojo sio rojo.
michanga nini.
Ndio shida ule mchele kama vile usio utakuwa umeuloweka sana, basi kama umerojeka hujarojeka, unashika ushiki. Sukari yani inakuwa kwa macho juu juu hivi safi, ila ndani hata keki, kuna keki kwenye display ukiangalia unasema do, keki tamu ile. Sasa ya Zimbabwe ni kama vile unaangalia kitumbua kwa mbali hivi. Kwa juu juu kwenye karatasi ukiangalia haraka haraka unasema ni jambo jema sana. Kweli I make sense, rais miaka 5. Kweli anatakiwa tupate miaka 7 ndio mtu anatuongoza vizuri, kwa sababu mitano kweli haitoshi. Sasa tunafanyaje? Ngoja tubadilishe. Ushanifahamu? Tubadilishe nini? Tubadilishe katiba yetu. Na muda mzuri wa kubadilisha katiba ni miaka 2 kabla ya uchaguzi. Isiyo imeenda mbali sana. Ushanifahamu kwamba mpaka tunafikia hatua ya kubadilisha hii isiyo imebaki mwezi mmoja. Tutakuwa tujajipanga basi, tujipange mapema miaka 2 kabla. Tuhakikishe ndani ya miaka 2 hii tutatoa pia na siku 90 za wananchi wetu ambao tunawaongoza vizuri mpaka sasa tunavyokwenda. Wananchi wetu hawa wapate muda wa siku 30. Siku 90? Siku 90 kwa maana miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ya kutoa maoni yao. Yaani ilikuwa ni miezi ya maoni tu. Ni miezi mitatu ya sisi kusikiliza.
Mnakubaliana na hili swala au hamkubaliani na hili swala?
Kwa sababu
Na kama mkubaliani maoni yenu ni yapi? Yaani kwa nini hamkubaliani nayo hili swala?
Kwa miezi mitatu.
Mitatu.
Siku 90 tutatenga siku hizo maalum kwa ajili kwenye vituo na maeneo tofauti tofauti. Wananchi wanapata nafasi ya kutoa maoni yao. Na tutafanya mpango hadi kwenye mitandao ya kijamii rais kuvote yes or no and why. Unataka utaki na kwa nini? Ehe. Baada ya muda huo sasa tutakusanya maoni, tutatumia muda kuyachakata kwa sababu lazima nyie assess ndio mmetoa wenyewe, ndio wenye maoni mmeyatoa, lakini lazima sisi tuyasome ili tujue nyie mmesema nini na tuyachakate sasa, tupitie, je, na make sense? Sisi tunawapangia tena cha kuwa mshaamua, tunataka tukipange tena. Kwa juu hivi ina make sense. Miezi miwili before, miaka 2 before ya uchaguzi, tunataka tubadilishe hili jambo. Siku 90 za kuwasikiliza na bado kuchakata na bado kumbuke kutupa hela kukaa vikao ili kujadili ya maoni yenu, kwa sababu posho zitakaa bure kaka.
Ni kitendo cha kiwezekani.
Haya, hili jambo lenu ambalo sio la kwenu by the way, sisi tumesema nyinyi mnataka kufanya hivyo. Kwa hiyo nachojaribu kuonyesha ni kwamba kwa juu ukiangalia hii move safi sana, tamu sana, imenyooka. Lakini ndani nyuma ya pazia sana vinakuja vitu kama hivyo. Ina make sense, ni kweli, ni sahihi. Wananchi wanataka kwa muda huo. Gharama je? Kwa nini miaka 7? Why hiyo mitano imeshindikana? Je, hao waliokuwepo wamefanya kazi inayostahiki kweli? Kwa sababu sidhani kama kuongeza muda, kuongeza muda, kuongeza muda ndio ni suluhisho. Kuongeza muda ndio kushoia kunazidi kuongezeka. Kwa muda mwingine mabadiliko yanatakikana. Je, ndio haya sahihi? Sasa isije ikawa kweli na timing ni sahihi na kila kitu ni sawa, ila wanaofanya hivi baadhi ya kundi hawana nia hiyo. Ndio hapo tunaposhindwa kuelewana. Baada ya miaka 7 kuisha, mtu anamwambia ondoka, anaanza kukupigia hesabu. Sasa sio saba ile, saba ilianzia sasa hivi. Unashindana hizo hesabu za wanasiasa wa Afrika kwamba sio sasa hii ndo hii ndo yenyewe Tunahesabu sasa.
Sio saba ile. Sasa inaanza sasa kuhesabiwa hapo.
Lakini ile mara kwanza ilikuwa ni trial. Huchelewi kusikia hivyo. Tumesikia mara ngapi kwenye masuala ya madini? Kampuni baada ya miaka 20 inabadilisha jina. Sababu kodi tuanze tena. For 20 years nothing. 100% kweli nothing kweli. Ungekaa hapo miaka 20 kaka.
Uongo.
Unamwaga unatupa tu hela miaka 20.
Inakuwa uongo.
Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Sasa isije ikawa kwa Zimbabwe kwa juu ni kama vile zile keki za kwenye display ama jinsi za kwenye midoli. Ule mdoli unajua umekadiriwa hadi pozi, hadi kamguu kalipokunjika. Sasa wewe ukivaa huwezi kusimama kama huo mdoli.
Yaani jinsi unaona kwenye mdoli au hiyo blouse au hiyo skirt, unapoitoa kwenye ule mdoli tena inakata kwenye shape yako wewe, sio kwenye mdoli.
Kuileta kwa kweli.
Usitusumbue eti Unajua muda mwingine hata wafanyabiashara wa Bongo tunaoneaga zile stories ziliwahi kutembea muda mrefu hapa kipindi fulani kwamba ukiagiza gauni kwa mfanyabiashara wa Bongo lete kutoka China au akushonee kwenye picha na unapotokea tofauti.
Kuileta kwa kweli inakuja na muonekano tofauti.
Magauni ya online wenyewe kwa naitaga. Tatizo sio online. Wewe uliona nimekaa kwenye nini? Mdoli una hesabu zake, umechongwa ule. Hajajitokeza sio gogo kwamba ngome imening'inizwa au henga. Hata henga yenyewe pia na size ya mabega na shape ya mabega. Kwa sio kwa imekaa pia kwenye henga ya mabega imeweka utamu ile t-shirt ngoja nikaipige.
Ukileta kwenye mwili wako.
Mwenzangu na mimi mabega kama sokomoko.
Ukileta kwenye mwili wako.
Vyajero vingi. Sasa vyajero vikizidi lazima yapande juu hivi.
Lakini hii ya Zimbabwe
Yep.
Ikipendekezwa na kwetu, ijapokuwa wengi wanaotamani hivyo ama wengi walitamani hivyo, viongozi na kwa wasiokuwa viongozi.
Mimi binafsi yangu sina tabu na ukomo wa rais wa kuhudumu madarakani. Mimi tabu hiyo sina. Sio ni kama ni tatizo. Anafanya nini?
Hapo ndo kwenye tatizo.
Shida zinakujaga huko. Kwa hiyo sije kafikia tunataka miaka mingi afu mtu tunataka miaka mingi, miaka mingi anatufanyia nini hiyo miaka mingi? Kumbuka the power ambayo katiba yetu inayo. Before tuja kurupuka kwenye hivi vitu. The power iliyopo ongeza na power ya muda. Yaani madaraka ambayo na watu Tanzania pia kuna kipindi fulani hivi ilitokea masuala ya katiba mpya. Na mpaka bunge la katiba lilifanyika, unakumbuka.
Ndiyo.
Na mwenyekiti wa spika kipindi cha bunge ndo sasa hivi ndo mheshimiwa rais. Kwa kuna vuguvugu leo kutokea pia na katiba pale pale. Na lipo, sio kwamba limeisha. Watu wanalitaka reforms sisi na nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ambacho kipo sasa ni kwamba tayari katiba yetu inatoa power kubwa sana kwa mtu ambaye anashika nafasi ya urais. Je, tuongeze na power ya muda? Kama it's okay kwetu na make sense, tunaweza kufanya hivyo, lakini akija mtu ambaye atatumia madaraka yale vibaya kwa hiyo miaka 7 mfululizo au miaka 10, tatizo ndo linakujaga huko.
Hapo ndo kwenye shughuli.
Hapo ndo kila mmoja ataimba wimbo wake. Sasa tatizo sio kumpa tu mtu muda, huyo muda mnaimpa muda anafanya nini? Ni kama ni the same unavyoshuka kwa mbunge, mwenyekiti mtaani, mcheza mpira kwenye timu ya mpira. Sawa, utapokeza mkataba na miaka 60 huyo. Unataka afie uwanjani anakimbia anaenda wapi? Mwaka wa 60 wenyewe mnasema tu legendary wetu mpe mkataba. Legendary wetu maana ilianza uchezaji, kocha mchezaji, kocha, benchi ya ufundi, mkurugenzi wa benchi, rais wa heshima, bado tu yale mtu mnaye.
Bado tu mchezaji.
Kila bado kwenye pati ya timu yenu yupo. Mtu mpaka kashastaafu, lakini nasikia rais wetu wa heshima wa klabu, tumempa nafasi ya urais wa heshima, huyo mtu ana miaka 60 si 70 huko. Kila siku ni